Tamasha hili linahusisha vitu sita ambazo ni mbio za nyika, yani hapo namaanisha marathon. Tutakuwa na kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Pia tutakuwa na mbio za baiskeli, maana cycling. Hapa watu watachuana vikali sana kwa sababu tutakuwa tuna washiriki kutoka nchi za jirani kama vile tumeconfirm kutoka Zimbabwe, pia tuna Msumbiji, Kenya na Rwanda wamekubali kuwa watashiriki katika mbio hizi za baskeli. Pia tutakuwa tuna mashindano makali sana ya ngoma za asili. Tutashindanisha vikundi tofauti tofauti vya ngoma za asili.
Tamasha hilo ambalo limejizolea umaarufu mkoani Ruvuma limerejea tena msimu huu likiwa na mabadiliko lukuki. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni kuwa washindi watatu wa mbio za baisikeli watapatiwa fursa ya kwenda Rwanda kwa siku 10 kujifunza mchezo huo.
Washindi wa mbio za baskeli watatu kutoka Tanzania watapata nafasi ya kwenda Rwanda siku 10 kwa ajili ya mafunzo ya mbio za baskeli za kimataifa. Kwa hiyo ni moja ya zawadi ambayo tulikaa pia tukaifikiria kama kamati na pia tayari imeshafanyiwa kazi.
Nathan Mpangala ni balozi wa tamasha hilo.
Ambalo linamhusisha kila mtu. Ni eneo ambalo wafanyabiashara wanaweza wakafika, wajasiriamali unaweza kuja kuonyesha vitu ambavyo unaweza unafanya, unaweza ukapata wateja wapya na vitu kama hivyo. Kwangu mimi niseme nitakuwa na mambo mawili au matatu wakati wa tamasha. Jambo la kwanza nitakuwa na banda. Banda hilo nitaonyesha michoro kwa maana vibonzo ambavyo huwa nachora. Lakini pia nitawaonyesha wakazi wa Ruvuma na watu wote ambao watafika pale jinsi ambavyo naandaa hiyo michoro kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mbali na michezo, tamasha la Majimaji Selebuka Festival litahusisha pia maonyesho ya utalii wa ndani pamoja na mijadala ya elimu kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.